Kabisa hamtafikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na kitu chochote mnachokitoa basi hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Kila chakula kilikuwa halali kwa wana wa Israeli, isipokuwa alichojizuilia Israeli mwenyewe kabla haijateremshwa Taurati. Sema, leteni Taurati muisome ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Na wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu baada ya hayo, basi hao ndiyo madhalimu. Sema, Mwenyezi Mungu amesema kweli, basi fuateni mila ya Ibrahimu mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ibada ni ile iliyoko Bakka, iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa walimwengu wote. Ndani yake zipo ishara zilizo wazi, masimamio ya Ibrahim, na mwenye kuingia humo anakuwa katika amani. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibikia watu wa hiji kwenye nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kwendea. Na atakayekanusha basi Mwenyezi Mungu si mhitaji kwa walimwengu. Sema, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnakanusha ishara za Mwenyezi Mungu na ilhali kuwa Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa yote mnayoyatenda? Sema, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnamzuilia aliyeamini njia ya Mwenyezi Mungu mkiitafutia kosa, na hali nyinyi mnashuhudia? Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayoyatenda. Enyi mlioamini, mkiwatii baadhi ya waliopewa kitabu watakurudisheni kuwa makafiri baada ya imani yenu. Na vipi mkufuru hali nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu na mtume yuko kati yenu? Na mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu basi huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyoka.